Magaidi watatu walionaswa kichakani katika kijiji cha Kamuluyuni kilichoko kaunti ya Kitui nchini Kenya baada ya kutoroka gereza la Kamiti walijaribu kuwahonga polisi wa akiba waliowafumania mafichoni. Kwa mujibu wa magaidi hao, Musharafu Abdalla Akuluya, Joseph Juma Adhiambo na Mohamed Ali Abikar waliwahonga walinzi wa gereza la Kamiti wakafunguliwa lango kuu na kutoroka. Magaidi hao walikamatwa tarehe 18 Novemba mwaka huu walipokuwa wamepumzika kijijini hapo baada ya kutembea umbali mrefu kutoka gereza la Kamiti na wakapitia kaunti ya Machakos na kuchapa mwendo hadi Kitui. Watatu hao walilenga kuingia kwenye msitu ulio karibu na mji mdogo wa Endau ambao upo ndani ya Kenya na Somalia. Inaelezwa kuwa walipofika katika eneo la Kamuluyuni, simu waliokuwa nayo iliishiwa chaji na kuzidiwa kwa uchovu pamoja na njaa. Akisimulia tukio hilo, Petero Komu Kilonzi ambaye ni polisi wa akiba katika eneo hilo alisema Jumatano jioni tarehe 17 Novemba alipewa taarifa na wakazi wa eneo hilo ya kwamba waliona watu waliowashuku wakitembea kati ya Kamuluyuni na msitu wa Endau. Kilonzi alichukua walinzi wenzake na kuelekea hadi Endau kujionea kilichokuwa kikiendelea katika msitu huo. Kilonzi aliyejitwika majukumu ya kuwa polisi wa akiba APR mwaka 2017, siku iliyofuata akiwa na wenzake 15 walirudi msituni, lakini ilipofika saa 4 asubuhi walirudi katika eneo la Kamuluyuni. Walipowasili katika soko la Kamuluyuni, Kilonzi alipaki pikipiki yake na kuzunguka kijijini hapo akiuliza wakazi ikiwa walikuwa wamewaona watu waliowashuku. Afisa huyo wa APR alikutana na mwanamke aliyemwambia ya kwamba aliona mwanamume aliyekuja nyumbani kwake kumwomba chakula. Mwanamke huyo alisema alimpakulia githeri, yani chakula maarufu cha nchini humo, alichobeba na kumpelekea mwenzake aliyekuwa amejificha nyuma ya ua. Huku akiendelea na mazungumzo, Kilonzi aliona mtu aliyejificha kichakani na kumwendea mwanamume huyo ambaye baadaye alibainika kwamba alikuwa Musharafu Abdalla Akulunga aliyehukumiwa kifungo baada ya kupatikana na hatia ya kujaribu kulipua majengo ya bunge mnamo mwaka 2012. Huku akiendelea kuzungumza, Kilonzi ghafla alimrukia na kujaribu kumfunga pingu, lakini Musharafu alikwepa na kuanza kumshambulia Kilonzi. Baada ya kupambana kwa muda, Kilonzi alimzidi gaidi huyo na kumfunga pingu. Baadaye Kilonzi pamoja na watu waliofika kumsaidia walimbeba gaidi huyo na kumweka juu ya pikipiki na kisha kumpeleka katika eneo la soko. Musharafu alipofika huko, aliomba maji na chakula, ambapo Kilonzi alimnunulia chapati na maharage. Baadhi ya maafisa wa APR walikimbilia msituni na baada ya muda mfupi waliwanasa Abikar pamoja na Adhiambo. Waliwaketisha karibu na Musharafu na kuanza kuwahoji, lakini cha ajabu mmoja wa wafungwa hao wa ugaidi aliyefahamika kwa jina la Abikar alianza kupiga mayowe huku akiwasihi maofisa hao wa APR wawaue kwa risasi kuliko kuwarejesha gerezani Kamiti. Abikari alihukumiwa kifungo baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na shambulio la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa ambapo watu 148 waliuawa mnamo mwaka 2014 na kuhukumiwa kifungo cha miaka 41 gerezani. Abikari aliwataka maafisa wa APR wakubali kuchukua hongo ili wawaachilie huru. Maafisa wa APR waliwasiliana na polisi wa kituo cha Nuu ambao walifika katika eneo hilo la tukio baada ya muda mfupi. Adhiambo aliyefungwa kwa kujaribu kujiunga na kundi la wapiganaji la Al-Shabaab mnamo mwaka 2019 hakutamka neno wakati huo wote. Walipofikishwa katika kituo cha polisi cha Nuu, Abikari alikiri ya kwamba hawakupanda ukutani kama ilivyodaiwa. Alifichua ya kuwa walifunguliwa lango kuu na walinzi wa gereza na wakaondoka. Maafisa wakuu wa gereza la Kamiti tayari wamekamatwa Na wanatarajiwa kufunguliwa mashitaka tarehe 19 Novemba mwaka 2021. Pia Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alimtimua kazi kamishna jenerali wa magereza nchini humo Wycliffe Ogalo baada ya wafungwa hao kutoroka tarehe 15 Novemba mwaka huu. Serikali ya Kenya ilikuwa imetangaza donge nono la shilingi bilioni 1.2 kwa mtu yeyote ambaye angetoa taarifa kwa magaidi hao kukamatwa. Hii ni MwanaHALISI TV, nami ni Matilda Buguye.